Ni swali moja tu ambalo ningependa nianze nalo. Kwa nini asilimia kubwa ya wanaume wanapenda kuwa na mahusiano na wanawake zaidi ya wawili, watatu? Na hili ni jambo ambalo kwa sasa hivi limekuja kwa sana. Wanaume wengi sasa hivi ukimkuta mwanaume na mwanamke mmoja basi hao tunakuwa wachache kidogo. Moja kwa moja kupitia Instagram kuna jambo ambalo limeweza kutokea leo hii na Mange Kimambi ndiye ambaye amelianzisha hili jambo linalomhusu mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Of course, hivi karibuni kulikuwa kuna maneno mengi mengi sana kuhusiana na issue nzima ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Mwanzoni ilisemekana kwamba Uncle Shamte na mama mzazi wa Diamond Platnumz hawako sawa kabisa. Hili tulilitambua siku ile ya birthday ya Diamond Platnumz tarehe 2 mwezi wa 10. Uncle Shamte alikuwepo, hajahudhuria kabisa katika hii event, na watu wengi walikuwa wanajiuliza Uncle Shamte alikuwepo wapi usiku huu na kwa nini hakuhudhuria kabisa event ya Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi tukahisi kwamba huenda hawako sawa Uncle Shamte pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini baadaye tukaona Uncle Shamte anaendelea kumposti mama Diamond Platnumz kama kawaida, basi tukahisi kwamba huenda siku ile Uncle Shamte alikuwa busy, lakini inasemekana kwamba kulikuwa kuna ugomvi kutoka siku za nyuma na of course wanagombana wanapatana, lakini leo hii ndo tumekuja kupata taarifa nzito kabisa kuhusiana na kitu au tukio zima ambalo linaendelea ndani ya familia ya Diamond Platnumz. Of course nikurudishe nyuma kidogo, kipindi kile ambacho Uncle Shamte ameanza mahusiano na mama mzazi wa Diamond Platnumz mwaka 2017 2018, kuna mwanamke ambaye alitokea. Huyu mwanamke anaitwa Ifa kama ambavyo unamwona hapo chini kwenye picha. Huyu mwanamke alisemekana kwamba alikuwa na mtoto wa Uncle Shamte, na huyo mtoto alipatikana kipindi ambacho Uncle Shamte tayari ameanza mahusiano na mama Diamond Platnumz. Hivyo ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kuna maneno mbalimbali ambayo Uncle Shamte alikuwa anashuhudia mama Diamond Platnumz pamoja na Ifa wakirushiana, lakini baadaye Ifa akaja kupotea kabisa. Lakini sasa hivi huenda kuna mwanamke mwingine amepatikana. Huyu mwanamke ndiye ambaye anamsumbua mama mzazi wa Diamond Platnumz kichwa. Huyu mwanamke inasemekana kuwa na uhusiano wa kisirisiri wa kimapenzi na Uncle Shamte. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi amesema kwamba kuna umbea mzito sana ambao upo unaomhusu Uncle Shamte pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo pale chini kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshajua nini kinaendelea, na hii hapo ndipo ambapo tumepata taarifa kamili kuhusiana na nini kimetokea na nini kinaendelea moja kwa moja kupitia familia ya Diamond Platnumz. Pale chini comments ni nyingi sana, lakini asilimia kubwa ya comments wanasema tumeshajua ni nini kinachoendelea kati ya mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Inasemekana Uncle Shamte amempatia ujauzito mwanafamilia wa Diamond Platnumz, yani mwanafamilia, mtu ambaye anaishi kwenye familia ya Diamond Platnumz, na si mwingine ni house girl wa familia ya Diamond Platnumz. Sasa hatujajua nyumbani kwa mama Diamond Platnumz au pale pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi sana Uncle Shamte na mama Diamond Platnumz wanaendaga kukaa nyumbani kwa Diamond Platnumz pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa amesafiri, basi wenyewe moja kwa moja wanaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz wanakaa na nini, na pale kuna wafanyakazi wengi. Basi moja kwa moja inasemekana kati ya mfanyakazi mmoja wa kike amepatiwa ujauzito na Uncle Shamte. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anashangazwa sana na hizi taarifa. Inakuwaje Uncle Shamte anapata kila kitu kwa mama Diamond Platnumz, lakini bado anakuwa na cheat na wanawake wengine, na mbaya zaidi ni mtu wa ndani ya familia hiyo hiyo, yani house girl ambaye anaishi naye humo humo ndani. Hili ni jambo ambalo limekuwa kubwa sana na bado tunamsubiri Mange Kimambi kuona anatuambia nini kuhusiana na ishu nzima ambayo inaongelewa mpaka sasa hivi. Lakini asilimia kubwa ya mashabiki mbalimbali wameshatambua na wameshajua kwamba Uncle Shamte amempatia ujauzito mwanafamilia, ameshampatia ujauzito mtu ambaye anaishi kwenye familia ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni house girl. Mbaya zaidi ni house girl. Inakuwaje leo hii unasikia kwamba mume wako au mpenzi wako anatembea na mtu ambaye yupo humo humo ndani? Hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa kama mama Diamond Platnumz ana moyo mwepesi, basi inakuwa ni ngumu sana Kuvumilia jambo kama hili ni jambo zito, na tunasubiri kuona ni nini kitaendelea baada tu ya Mange Kimambi akitueleza kiundani zaidi kuhusiana na ishu nzima ya Uncle Shamte kumpa ujauzito house girl au msaidizi wa kazi za ndani. Hili ni jambo zito na bado tunasubiri kwa undani zaidi kuona itafikia wapi kuhusiana na ishu nzima ya Uncle Shamte pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na kiukweli sasa hivi hata zile kupostiana imepungua kwa kiasi fulani. Mama Diamond Platnumz hamposti sana Uncle Shamte, lakini pia Uncle Shamte hamposti sana mama mzazi wa Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza, je, na hili mama Diamond Platnumz atavumilia? Kwa sababu mara ya kwanza alivumilia kuona Ifa amepata ujauzito wa mama, amepata ujauzito wa Uncle Shamte. Ili jambo mama Diamond Platnumz alivumilia kabisa, na hadi sasa hivi yule mtoto wa Ifa ambaye pia ni mtoto wa Uncle Shamte ameshakuwa mkubwa kabisa, atakuwa na miaka 2 au miaka 3, anatembea vizuri kabisa, ni mtoto mkubwa. Hivyo watu wanasubiri kuona, je, mama Diamond Platnumz atavumilia na hili au itakuwaje, au ndo taratibu wameanza kuachana namna hii? Moja kwa moja hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Uncle Shamte kusemekana kwamba amempatia ujauzito mfanyakazi au msaidizi wa kazi za ndani nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako na kushukuru sana. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na stories za kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.